Kwa jina la Yesu. Utasababisha ajali na umwagikaji damu. Achia biashara za watu. Toka kwa jina la Yesu. Sema, Bwana Yesu, ninakuinulia sifa na utukufu kwa jinsi unavyotenda makuu katikati ya maisha yangu. Mambo ambayo sijawahi kuyasikia leo nayasikia. Mambo ambayo sijawahi kuyaona leo nayaona. Mambo ambayo sijawahi kuyapokea leo nayapokea. Vitu vilivyofichika leo naviona. Bwana Yesu, ninaomba unisaidie kukutukuza kupitia kinywa changu, moyo wangu, roho yangu, nguvu zangu na macho yangu yayaone matendo makuu, na kinywa changu kikiri juu ya uweza wako na nguvu zako na mambo makubwa unayokwenda kuyatenda katika maisha yangu na kanisa lako na taifa langu la Tanzania, katika jina la Yesu, amen. Tukae. Nataka leo tujifunze jinsi tunavyoweza kuongozwa na Roho Mtakatifu. Lakini somo linasema mambo muhimu ambayo Roho Mtakatifu anayafanya unapoongozwa katika maombi, ambapo pasipo yeye hauwezi kufanya chochote. Nirudie. Mambo muhimu ambayo Roho Mtakatifu anayafanya unapoongozwa naye katika maombi, ambapo pasipo yeye wewe huwezi kufanya chochote. Tusome kitabu cha Waraka wa kwanza kwa Wakorinto sura ya 2 mstari wa 9 hadi mstari wa 12. Neno linasema, lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuyaona wala sikio halikuyasikia wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu, mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao. Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Maana ni nani katika binadamu hayajuae mambo ya binadamu, ila roho ya binadamu iliyoko ndani yake? Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna ayafahamuye ila Roho wa Mungu. Lakini sisi hatukuipokea roho ya utumwa au roho ya dunia, bali Roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu. Huo ndio ujumbe wa leo juu ya mambo ambayo ni muhimu anayoyafanya Roho Mtakatifu kupitia maombi tunayaomba. Pasipo yeye hatuwezi kufanya lolote. Tunamuona Mtume Paulo anaelezea mambo yaliyofichika ambayo jicho halijawahi kuyaona, sikio ambalo halijawahi kusikia, ambayo Mungu aliyaandaa au aliyatia ndani ya moyo wa mwanadamu ili apate kuyajua aliyokirimiwa. Nataka nianze hivi. Ukisoma ujumbe huu kuna neno linaitwa kumbe. Haya nilikuwa sijawahi kuyasikia. Katika mambo ambayo Mungu alimpa mtu aliyeokoka na anatakiwa aweze kuyapata, kuna mengine ambayo hujawahi kuyaona wala hayajawahi kuonekana hata mwanadamu wala kuyasikia. Leo nataka nikupe siri jinsi ambavyo unaweza kuongozwa na Roho wa Mungu Kuna mambo yaliyofichika ambayo hujawahi kuyaona wala kuyasikia. Utaanza kuyaona na utaanza kuyasikia. Ayayayaya. Ukiongozwa naye atakuwezesha kuyaona na kuyapata yaliyofichika katika ulimwengu wa roho. Maana sisi tulitoka kwenye ulimwengu wa roho na mambo yetu yako katika ulimwengu wa roho, ingawa tunaishi katika mwili. Ayayayaya. Haleluya. Nimesema hivi, kumbe kutokana na ujumbe ambao Mtume Paulo alipewa ili kuliambia kanisa juu ya jicho halijawahi kuona. Kuna vitu ambavyo hujawahi kuona na wala kuvisikia. Roho wa Mungu atakuongoza ili uweze kuviona na uweze kuvisikia. Kwa ajili ya Mungu aliyekukirimia hayo yaliyokuwa yamefichika uweze kuyajua. Haleluya. Wala kuwepo kwenye mawazo yako toka kuumbwa kwa ulimwengu, toka kuzaliwa kwako, hujawahi kuyatia moyoni na wala hujawahi kuyawaza. Tunaona mwanadamu hajawahi kuyaona aliyokirimiwa na Mungu wala kuyasikia. Lakini kwa uongozi wa Roho Mtakatifu ambaye tumepewa, tutaweza kuyajua mambo hayo leo na siku zinazoendelea. Mwezi huu tulisema ni mwezi wa kufanya jambo au kufanya kitu ili Mungu atufurahishe. Ni kitu gani ambacho tunatakiwa tukifanye? Tutakapojua yale tuliyokirimiwa na Mungu, Mungu atatuonyesha yaliyofichika katika hazina za siri. Kuna vitu vilivyofichika kwa ajili yako mpaka upewe roho wa ufunuo akufunulie vitu vilivyofichika kwa ajili yako. Wakati mwingine unatumia nguvu nyingi, akili nyingi, pesa nyingi, na wakati mwingine unaweza ukaona imeshindikana, haiwezekani, lakini kwa neema ya Roho Mtakatifu huyu tuliyepewa atakufunulia na kukuonyesha yaliyofichika. Leo uongozi wa Roho Mtakatifu ulioko hapa utakusaidia kuyajua mambo ambayo ulikirimiwa. Kuna tofauti kati ya mtu aliyeokolewa na aliyekombolewa na mtu baki wa dini. Unaweza ukawemo humu ukawa mtu wa dini, hujakombolewa, lakini ukawa umeokoka na unaishi katikati ya kusanyiko na unahudhuria ibada zote, makusanyiko yote upo. Unaondoka peke yako hivyo ulivyokuja, na unarudi nyumbani na matatizo yale yale. Na wakati mwingine unaweza ukaanza mambo ya nyuma au mambo ya zamani yakaanza kupata nafasi, kwa sababu huna Roho wa Mungu anayekuongoza ili kuyajua mambo yaliyofichika kwa ajili yako. Leo Roho wa Mungu akuongoze ili kuyajua yaliyofichika. Kwa hivyo tunaona tofauti kati ya Mkristo tu na mtu aliyekombolewa ambaye jina lake limeandikwa kwenye kitabu cha uzima. Na Mungu anajidhihirisha kwa mtu huyo ambaye tayari anao roho wa ufunuo ndani yake, akimuonyesha vitu ambavyo Mungu amemkirimia. Kuna vitu ambavyo umekirimiwa wewe ila hujavijua kwamba viko wapi. Na leo nitakuonyesha wapi vilipo. Haleluya. Roho wa Mungu akikuongoza utaenda polepole, utaongozwa na yeye, atakupa hekima, atakujulisha yote yajayo na kukumbusha yale ambayo ulitakiwa uyafanye. Akikukumbusha na kukujulisha yale ambayo unatakiwa uyafanye, hutagombana na mtu yeyote, na wala hutagombana na mazingira yako, na wala hutapambana. Unasema mimi napambana, mimi ninahangaika kwa ajili ya maisha. Hutahangaika kwa ajili ya maisha, wala utapambana kwa ajili ya maisha, wala utagombana na mtu yeyote kwa ajili ya maisha. Roho wa Mungu akuongoze ili uishi maisha yanayompendeza Mungu, upate kuyajua uliokirimiwa. Mungu kuna vitu amekukirimia lakini bado hujui viko wapi. Haleluya. Mambo hayo ni muhimu sana kwenye maisha ya mtu aliyeokoka na kukombolewa au maisha ya wokovu. Ndio maana Mungu akayaficha ili aweze kuwapa waliokirimiwa, wale waliookoka, ili wale wasiookoka wasije wakakuibia vitu vyako.
Aya. Kwa nini Mungu aliyaficha? Ameyaficha ili watu wasiookoka wasije wakajua. Leo wewe utajua ili wasikuibie, na ukijua vilipo hawatakuibia, maana mwenye ufunguo wa kujua mahali hazina ilipo ni wewe mwenyewe. Kwa nini Mungu aliyaficha? Ili Roho Mtakatifu atakapokuwa ameingia ndani ya mwamini aliyeokoka, ataanza kumfunulia wapi vilipo. Leo utajua. Ngoja nikuambie. Haleluya. Tutaenda polepole tujifunze. Kwa nini unatumia nguvu nyingi? Kwa nini unatumia gharama nyingi? Kwa nini unaishi maisha hayo unayoishi ambacho sio kiwango chako? Ukishakombolewa, ukaitwa mwana wa Mungu na jina lako likaandikwa kwenye kitabu cha uzima, hutakiwi kuyaishi maisha unayoishi, kwa sababu uko nje ya wakati na wala uishi katika mazingira ambayo Roho Mtakatifu anataka uwepo ili akuonyeshe mahali ambako vitu vyako vilikofichwa uweze kuvijua. Haleluya. Sikiliza. Ni muhimu sana kwa mwana wa Mungu kujua mambo yake yalikofichwa. Bila Roho Mtakatifu huwezi kuyajua. Hata kufa huwezi kuyajua. Maana yeye peke yake ndiye anayeyajua mambo yako yalikofichwa. Yeye ndiye anayejua hazina yako iliyofichwa. Kwa nini? Ili wana wasiookoka wasije wakakuibia. Yeye anajua mahali vilikofichwa, anajua mahali vilikotunzwa. Na ukiwa naye huyo atakapokuongoza atakuelekeza wapi vilipo. Watu wengi mnapoteza muda mwingi, na watu wengi wanakuja kuniambia vitu vingi, na wakati mwingine huwa nawaangalia tu kwa sababu hawajaongozwa na Roho Mtakatifu. Ni huzuni sana kwa watu wengi ambao hawajui hazina zao zilipo na mambo yao ambayo Mungu amewaandalia au amewakirimia, wanabaki kuishi katika shida na dhiki na matatizo mengi. Kwa nini? Watu wengi wanafika kwenye mateso au wanafikia mateso, na wengine wanafika maisha ya wokovu yanakuwa kama utumwa, wanahamahama, na wengine wanashawishiwa kuhama, wanaambiwa twende kule, twende kule, kwa sababu hawajajua siri ya mahali ya hazina zao zilikofichwa. Haleluya. Kwa hiyo kama ni huzuni kwa kutokujua hazina yako iliko na mambo yako yaliyoandaliwa na Mungu kwa ajili ya maisha yako, unabaki katika shida, unalaumu watu, unashika hili, unaacha lile, unasema lile, unafanya lile, kumbe hujajua siri iko wapi. Kwa hiyo unapomruhusu Roho Mtakatifu akuongoze katika maisha yako, maana bila yeye kila hitaji unalolihitaji huwezi kulipata, na lile hitaji ulionalo unaweza kujazwa, kwa sababu yule ndiye anayeweza kukuonesha. Maana kama hujaoneshwa sio rahisi ukajua. Tunamuona mtu mmoja kwenye kitabu cha Zaburi anaitwa Daudi. Aliandika kwenye kitabu cha Zaburi 23, anasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Anasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Kwa nini Daudi aliona kwamba hatapungukiwa na kitu? Anaanza anasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na. Sisi tunapungukiwa na vitu vingapi? Jiulize hapa ulipo, una vitu vingapi unavyopungukiwa? Kwa habari ya maisha ya kawaida tu ya mwilini, achana na mambo ya rohoni. Tuna vitu vingi tunapungukiwa. Tuna mahitaji mengi ambayo hatujui tutayapata wapi, lakini ziko hazina zilizofichwa. Yako mambo ambayo yametunzwa lakini hatujui yalipo. Sasa tunatakiwa tujue, tukiongozwa na Roho Mtakatifu, mambo yetu yaliyofichwa, hazina zetu zilizofichwa ziko wapi na nani atakayetuonyesha? Bwana, sema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Siku moja nilipokuwa nimepata maono ya redio, nimeshaanzisha kanisa, nilikuwa na miaka kama 3. Kanisa lilikuwa dogo la watu 60. Nilijenga nyumbani baada ya kuhama kwenye ukumbi wa baa. Siku moja nilikuwa na tafakari, nikamwambia mtumishi pale kanisani, mke wake alikuwa anashona shona, nikamwambia niandikie bango, andika Bwana ndiye mchungaji wangu sitapungukiwa na kitu, Zaburi 23 mstari wa kwanza. Tukianza ibada libandike hilo bango. Mnapokuwa mnaangalia huku madhabahuni mkutane na hilo neno. Kila mtu akiingia anakutana, Bwana ndiye mchungaji wangu sitapungukiwa na. Lakini nilikuwa sifahamu neno hilo. Leo ndio najua. Leo ndio naanza kufahamu maana ya neno lile. Yaani leo ndio naanza kupata tafsiri ya kila ambacho nilikuwa nimekiandika pale madhabahuni. Bwana ndiye. Kumbe Mungu anaweza akasema na mtu, lakini kwa sababu haongozwi na Roho Mtakatifu, anaendaenda tu, anajiishia ishia tu maisha anayoyasema. Sikiliza. Ukisoma Isaya sura 45 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 3. Nataka nikuonyeshe, Roho Mtakatifu atakusaidia kukuonyesha mambo yaliyofichika. Na haya maneno tumekuwa tukiyasoma mara kwa mara. Haya maandiko tumekuwa tukiyapitia, lakini hatujajua iko siri iliyofichika. Ziko hazina zilizofichika, yako mambo yaliyotunzwa. Tunawezaje kuyapata? Haya ndiyo Bwana amwambiayo Koreshi masihi wake, ambaye nimemshika mkono wake wa kuume ili kutiisha mataifa mbele yake, nami nitalegeza viuno vya wafalme ili malango hayatafungwa. Ili kutiisha mataifa mbele yake, nami nitalegeza viuno vya wafalme ili kufungua milango mbele yake, hata malango hayatafungwa. Nitakwenda mbele yako na kupasawazisha mahali palipoparuza. Nitavunja vipande vipande milango ya shaba na kukatakata mapingo ya chuma. Nami nitakupa, sikiliza ule mstari wa 3. Nami nitakupa hazina. Soma hapo. Nami sema, nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa za mahali pasiri, upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana nikuitaye kwa jina lako, naam Mungu wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunaona Mungu anaagiza watu wake wanaoongozwa na Roho ili wapewe hazina za mahali pa gizani na mali za mahali pasiri zilizofichika. Kuna vitu vingi ambavyo unavyo lakini hujajua vilipo. Na Roho Mtakatifu anataka akuelekeze baada ya kukubali akuongoze. Na kama utataka kujiongoza wewe kwa sababu ya mapokeo ya imani uliyoipokea au dini ulionayo, hutaweza kuyapata. Utatumia nguvu kama watu wa mataifa. Ndio maana watu wengi wananunua bunduki kwa ajili ya kupora. Ndio maana watu wengi wanatumia marungu na mapanga kwa ajili ya kupora. Lakini sisi hatutumii bunduki wala mapanga wala rungu, tunatumia Roho Mtakatifu atuongoze na kutuelekeza mali zilizofichika. Kama Mungu mwenyewe ameagiza, ziko hazina za gizani na mali zilizofichwa mahali pasiri. Ni wapi zilikotunzwa ili kuharibu yule muharibu au kuzuia yule muharibu asije akazipata wala kuziharibu? Maana yake ni kwa ajili yako tu. Ndio maana Mungu amehifadhi vitu kwa ajili yako. Mungu ametuhifadhia utajiri. Mungu ametuhifadhia heshima. Mungu ametuhifadhia utukufu.
Mali za mahali pasiri. Ziko hazina kwa ajili yako, ila hujajua ziko wapi. Unatumia akili yako. Ni kweli tunahitaji kutumia akili, lakini sio kuzitegemea akili. Tunahitaji kumtegemea Roho Mtakatifu atuongoze. Biblia inasema wale wanaoongozwa na Roho hao ndio wana wa nani? Na Biblia inasema enendeni kwa Roho wala mtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Kwa hivyo tunatakiwa kuenenda kwa Roho, kuongozwa na Roho atuonyeshe wapi watu sahihi walipo, vitu sahihi vilipo, maneno gani sahihi tuyasikie, mafundisho gani yatusaidie kuweza kuelekezwa wakati Roho Mtakatifu yuko ndani na anatufunulia mambo ili tuweze kufanya kwa hekima, hata kama hatujaokoka. Roho Mtakatifu anaweza akakusaidia. Kuna watu ambao hawajaokoka lakini Roho wa Mungu akawaongoza kuokoka. Hata wewe ulikuja kwa sababu uliongozwa na Roho. Ndio maana uko mahali sahihi ili uyasikie mambo sahihi kwa wakati sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunapoongozwa na Roho Mtakatifu ziko hazina za gizani. Sema hazina za gizani, mali za mahali pasiri palipofichika. Kwa nini Mungu ametuhifadhia? Kwa nini Mungu ametutunzia? Kwa sababu usipotambua hilo unaweza ukafa ukabaki hivyo hivyo ulivyo. Na wako watu ambao wameokoka miaka nenda rudi, bado wako vile vile na hawajajua hazina zao zilipo. Haleluya. Unajua mtu mwoga yeyote, mtu mwoga hata kama umesoma, ukiwa mwoga, hata kama umeokoka, ukiwa mwoga utabaki hivyo hivyo mpaka unakufa. Woga ni kitu kibaya sana, kinakuzuia kutotambua wapi hazina zako zilipo. Nilikuwa mimi nafanya utafiti. Kuna watu wanafanya kazi kwenye shirika la wanyamapori. Kule kwa wanyamapori kuna masimba, kuna matembo, kuna manyati, na wote hao wakikutana na mwanadamu halali kwao. Lakini wako tayari kuajiriwa kuwa maaskari wa wanyamapori, na wanawalinda na wanawatunza ingawa ni maadui. Wako watu ambao wanaingia maporini kuwinda. Huko kuna koboko, kuna machatu na kadhalika. Lakini hawaogopi kwenda kutafuta kitoweo kwa sababu wanajua riziki yao iko porini. Kuna wengine wanachimba mashimo kwenda kutafuta dhahabu na almasi. Wanaenda kuzimu kwenda kuvuna mawe, alafu hayo mawe ndio yaje wapatie utajiri. Kuna wengine wanaendesha ndege. Kuendesha ndege, chombo cha moto ambacho kinapita angani, sio nchi kavu, ni kuhatarisha maisha yako. Kuna wengine wanaendesha merikebu zinazotuletea magari. Kutoka Japani, merikebu imebeba container 2000. Mwezi mzima yuko baharini. Anakula umo umo, anakunywa umo umo, anaoga umo umo. Hatimaye anafika bandarini, anafikisha mzigo, anarudi. Nataka nikuambie mwana wa Mungu, kuna vitu Mungu amekufichia. Kuna vitu Mungu amekutunzia, lakini hujajua viko wapi. Wengi tuko hapa hapa, tumetumia muda mwingi, gharama nyingi kwa ajili ya maisha. Na wakati mwingine tumekosana na watu ambao pengine Mungu aliwaleta kwetu waweze kuwa msaada au waweze kutuongoza watufikishe mahali fulani, baadaye tukawaacha kwa sababu ya akili mbovu, kwa sababu hatukuongozwa na Roho Mtakatifu kwamba huyo mtu uliyekuwa naye alikuwa sahihi au hakuwa sahihi. Inawezekana hata umaskini ulionao leo ni kwa sababu bado hujafunuliwa mali zako zilikofichwa. Kwetu anaita kutwankana. Kutwankana maana yake ni kupambana. Yaani wewe ili mradi jasho litoke tu. Ni kweli Biblia ilimwambia Adamu na Hawa watakula kwa jasho. Sisi kizazi chetu sio chakula kwa jasho.
Hatutaki kula kwa jasho. Tunahitaji kuongozwa na Roho Mtakatifu katika kila hatua ya maeneo ya maisha yetu, ya kimwili na ya kiroho pia. Najua mtanielewa. Sasa utaniambia sasa tusifanye kazi. Ufanye kazi lakini awepo anayekuongoza. Na kama una kiongozi sahihi lazima utapoteza au utatumia gharama kubwa. Sikiliza. Inawezekana hata tatizo lilonalo la upungufu wa mahitaji ni kwa sababu hujafunuliwa hazina zako. Unaishia kukemea roho za umaskini. Na hapa watu tukisema kesho tunaombea umaskini uondoke, watajaa. Utaona watu wako, Baba katika jina Yesu nakataa roho ya umaskini. Roho Mtakatifu anakushangaa. Roho ya umaskini haiondoki kwa kukemewa, inaondoka kwa kufunuliwa. Ukifunuliwa wapi hazina zako zipo, utahangaika na kukemea roho ya umaskini. Hata magonjwa ulionayo, hujaongozwa na Roho Mtakatifu, unakemea roho ya magonjwa sitaki kwa jina la Yesu, roho ya uzinzi sitaki kwa jina la Yesu, roho ya ukahaba sitaki. Ongozwa na Roho Mtakatifu. Nataka nikwambie, aliyeficha mambo yako, aliyeficha vitu vyako ni Roho Mtakatifu. Ni nani? Mume wako unayemtaka, mke wako unayemtaka, hujamuona kwa sababu hajakufunulia. Roho Mtakatifu akakwambia ni huyu. Akikuonyesha tayari chimbo limeitika. Na leo machimbo yenu yatajibu. Watu wana machimbo hapa lakini hawajajua kama yanaweza akaila. Leo mtaila leo wanangu, leo. Kuna vitu vyenu vimefichwa lakini hamjajua aliyevificha ni nani. Ni Roho Mtakatifu mwenyewe. Anataka ukubali akuongoza, alafu akuonyeshe pita hapa, pita pale, pita pale. Kuna mtu ana pesa zako lakini hujamuona aliyeshika hizo pesa mpaka akufunulia akwambie mwenye pesa zako huyu, na atamleta kwa wakati sahihi pale ambapo utakubali akuongoza, akuonyeshe mahali pesa zilipo. Haleluya. Nataka niseme, pengine unaweza ukasema nimetumia lugha ngumu kidogo, lakini nataka nikwambie, kama hujaamua kuongozwa na Roho Mtakatifu, unaweza kuendelea kudumu katika hali ulionayo. Matatizo ulionayo yataendelea kuwepo na utasali makanisa yote wameimba ukombozi. Utazunguka zunguka makanisa na kuwekewa mikono, lakini hutapata jibu mpaka ukubali. Sema lazima nikubali. Ngoja labda niseme kitu. Mimba haiwezi kuingia ndani ya tumbo la uzao kama mwanamke hajakubali. Mpaka afanyeje? Eti wa mama, ni kweli sio kweli? Yaani siku moja mwanamke anasema leo nabeba mimba, nabeba mimba. Itafanyaje? Hakitia mgomo, mimba haingii. Baba unabaki unakukuruka we. Mama anakuambia Leo lazima mkubali Roho Mtakatifu au aanze kuwafunulia, aanze kuwafunulia. Kuna vitu vyenu vimefichwa na aliyevificha ni Roho Mtakatifu. Sasa kubali akuongoza, akuonyeshe vilipo, akuonyeshe watu sahihi, akuonyeshe mali sahihi zilikotunzwa. Kwa hiyo Roho Mtakatifu atakuonyesha mambo yaliyo katika ulimwengu wa roho. Joel sura ya 2 mstari wa 25. Nami nitakurudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na parare na madumadu na tunutu, jeshi langu kubwa nililolituma kwenu. Kwa nini Mungu alituma jeshi hili lile miaka? Kuna miaka ambayo umeipoteza. Ni kweli sio kweli? Wakati ule unahangaika na tatizo lako, ulienda kwa mganga, ulihonga rushwa, ulitoa kafara na kadhalika, vitu vingi ulipoteza. Hiyo ni miaka iliyoliwa na nzige.
Mwanafunzi alipokuwa darasani alikuwa anacheza, wenzake wanasoma, akaferi mitihani. Hiyo miaka yote uliyoferi, miaka yote uliyopoteza, Mungu anaenda kuirudisha. Na anayekwenda kuirudisha ni Roho Mtakatifu, ambaye alikuwa ameficha hiyo miaka iliyoliwa na nzige na parare na madumadu na tunutu, miaka yote uliyopoteza. Wengine walikuwa kwenye ulevi, wengine walikuwa wanasema ponda raha, kifo chaja, kula maisha, tafuna mifupa, bado meno iko. Ulipoteza muda wako, miaka yote ililiwa hiyo. Uliomba yomba ukaenda huko na kule. Wengine walijiuza. Lakini nataka nikuambie, Roho Mtakatifu leo anataka akufunulie hiyo miaka iliyoliwa na nzige na parare na madumadu na tunutu itarudishwa. Na aliyekuwa ameiruhusu iliwe ni Roho Mtakatifu. Na huyu Roho Mtakatifu leo anaenda kukufunulia mambo yako yaliyofichwa. Yatafunuliwa leo, yatafunuliwa, utajua kumbe nilikuwa nakosea, nilikuwa napita njia sio sahihi, nilikuwa natumia nguvu nyingi, kumbe njia sahihi ni hii. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima uelewe kwanza, hao nzige, hao parare, hao madumadu, hao tunutu sio mapepo. Mara nyingi utakuta wahubiri wengi wanasema kuna nzige ambao ni mapepo. Sio mapepo, wala sio majini, ni kitu kingine kabisa. Ni jeshi la Mungu ambalo amelituma kwako ili liharibu hazina za wale wasiomjua na mali zao ziibiwe. Ni jeshi la nani? Anasema jeshi langu kubwa nililotuma katikati yao. Kwa hiyo Mungu anaweza akaruhusu vitu vyako viharibike. Kuna watu wengine wanasema nilipookoka nilikuwa na pesa, lakini baada ya kuokoka nikafilisika. Mungu alituma jeshi hilo la nzige, madumadu, parare na tunutu waje wale mali zako, waharibu hazina zako, kila kitu kiharibike ili upate kujua. Na ndio maana anasema nitakupa hazina tena. Baada ya kulituma lile jeshi likakuvurugia maisha yako, nitatuma tena, nitakuonyesha tena, nitakufunulia tena. Kuna watu wanaenda kuanza upya hapa. Kuna watu wanaenda kuanza upya, maisha yao yanaenda kuwa mapya na vitu vyao vinaenda kuwa vipya baada ya kukubali kufunuliwa, kuongozwa, kuelekezwa. Ukifanya jambo bila maelekezo utakosea. Na kweli tulikosea, leo hatutakosea, maana yuko anayetuelekeza na kutuongoza katika njia sahihi. Tutajua. Ulikuwa na mume wako kila siku mnapigizana makelele, magomvi hayaishi, lakini akiwepo Roho Mtakatifu katikati yenu mambo yatakaa sawa. Ukiona unapigizana kelele na mume wako au na bwana yako, ujue wewe uongozi na Roho Mtakatifu ni akili zako mbovu. Sikiliza mwana wa Mungu. Nataka niseme, kwa sababu ya uovu wa watu ndio maana Mungu aliamua kutuma jeshi. Lakini hizo hazina na hizo mali sio za shetani, na wala shetani hajui zilipo. Unaweza ukawa unamwambia shetani, rudisha mali zangu, hajui zilipo. Mnamuonea bure na mnampa heshima ya bure. Msimpe shetani nafasi wala msimpe heshima wala utukufu. Hajui hizo mali ziliko, hajui hata hazina zako ziliko, hajui. Hajui. Anayejua peke yake ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo leo tumwambie Roho Mtakatifu atuongoze, atuoneshe, atufunulie tuweze kujua mali zetu ziliko. Sikiliza mwana wa Mungu, shetani hajawahi kugusa mali zako, shetani hajawahi kugusa afya yako, shetani hajawahi kugusa hazina yako, kwa sababu haijui na wala hakujui. Sema shetani mimi hanijui, kwa sababu mimi sifanani na shetani, wala sina ubia na shetani, na wala sina ushaiba na wala urafiki sina. Kama wewe una urafiki na shetani sawa, na mtatuambia anafananaje na mlikutana naye wapi. Kwa hiyo shetani hana nafasi kwenye maisha yako.
wala kwenye hazina yako, wala kwa afya yako. Wala hata makofi hampigi, kwa sababu nimemgusa ndugu yenu hapo, mmekasirika najua. Biblia inasema kwa kuwa baba yenu, mawazo yenu ni ya baba yenu. Sisi baba yetu sio Ibilisi. Baba yetu ni Mungu, si ndio? Na Mungu ndiye amemtuma Roho Mtakatifu aje atufundishe leo namna ya kufunuliwa hazina zilizofichika. Usimpe nafasi shetani kwenye mali zako, wala kazi yako, wala hazina zako, wala watoto wako, wala hawajui. Ni kweli sio kweli? Lakini hizo mali shetani hazijui zilipo, wala hajawahi kuzigusa. Anachofanya wewe ni kukuchonganisha na Mungu ili usimpate Roho Mtakatifu atakaye kuongoza. Unakuwa na maswali ya kila siku. Hivi kweli mimi nimeokoka? Na mara nyingi umeshajiuliza maswali kama haya. Mbona haya yananipata? Mbona wengine wanafanikiwa? Mbona wengine wanaendelea kustawi? Mbona mimi sistawi? Huo ni uchonganishi. Umeoa mke kachelewa, shetani anaanza kukunongoneza. Peleke kwa bibi amtemee mate. Na sasa hivi unawaza kumpeleka kwa bibi yako ili amtemee mate. Tayari umeshachonganishwa, mimba ipo ila imezuiwa. Leo mwachie sasa Roho Mtakatifu akuonyeshe mimba ipo. Leo jioni ukienda kukuruka mimba itaingia. Kama hamtaki acha. Mnataka hamtaki? Nimesema mpaka ukubali, usipokubali sawa. Wangapi wanakubali? Roho Mtakatifu awaonyeshe. Sikiliza. Kazi ya shetani ni kukuchonganisha usimpate Roho Mtakatifu na kupata mwongozo wa jinsi gani unaweza kuzipata zile hazina zako. Ye kazi yake ni kuhakikisha anakublackmail kwa lugha ya Kiingereza. Akikublackmail au aka side track, maana yake anakuondoa. Hapa si ndio kuna ngazi? Shetani anaweza akakwambia shukia hapa ili uvunjike nini? Kumbe ulitakiwa ufuate maelekezo, upitie wapi? Sasa wengi wanataka kushuka hapa. Lakini mimi naweza nikashuka kwa sababu bado kijana, naweza nikashuka na wala mgongo usikenyeke. Lakini wewe ukiambiwa pita hapo utavunjika. Lakini mimi sitaki niruke hapa, nataka nipite wapi? Kwenye. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anatuelekeza kwenye njia sahihi ya kufanikiwa, na leo utaijua. Kwa hiyo mwongozo lazima utolewe na Roho Mtakatifu anayejua hazina zako zilipo, mali zako za sirini ziliko. Mume wako unayemtaka sahihi yuko wapi? Mke wako sahihi yuko wapi? Vitu vyako viko wapi? Anajua yeye. Biblia inasema atawafunulia yote na kuwatia kwenye kweli yote. Kwa hiyo tunajua Roho Mtakatifu yeye ndiye anayetufunulia yote na kututia kwenye kweli yote. Kama leo tutaambiwa wapi hazina zetu tunaweza kuzipata, ili mradi tukubali Roho Mtakatifu atuongoze. Mpe Roho Mtakatifu nafasi akuongoze. Usiongozwe na akili yako, usiongozwe na elimu yako. Usijiongoze mwenyewe kulingana na ile akili ya kuzaliwa ulionayo. Mwambie Roho Mtakatifu leo, nipe mwongozo wa maisha yangu. Nataka nikuambie, ukimruhusu Roho Mtakatifu akupe mwongozo au akuongoze, utaona ajabu sana. Nataka nikuhakikishie, utaona ajabu sana hata ambayo yale hujawahi kuyafikiri au kuyawaza au kuyaona, na ndivyo neno linavyosema, utaanza kuyasema. Kuna watu wengine hawajawahi kuthubutu kuwaza jambo fulani. Kuna watu wengine hawajawahi kuthubutu hata kuwaza kufanya jambo fulani. Wapo tu wanasubiri kwenda mbinguni. Wanasema tutaimba mbinguni kwenye uwepo wa Bwana. Unaimba lini? Kama hujaimba hapa, usitarajie unaweza ukaenda kuimba kule. Kwanza nafasi yako haipo. Ungecheka basi, ujicheke kwanza. Maana kule ulikuwa unajipa matumaini ambayo hayapo. Ngoja nikwambie, kamata nafasi hapa, fanya kazi hapa, tumika hapa, sikiliza Roho Mtakatifu hapa, akupe hazina zako hapa. Ukisubiri unaenda kuzipata mbinguni, hazipo mpendwa, hazipo, na wala nafasi ya kuimba haipo. Iko wapi? Kwa hivyo tunapoteza muda mrefu, Tunapoteza nishati, nguvu nyingi kwa kutafuta vitu ambavyo wala Mungu hajatuambia tuvifanye. Nahangaika. Sikiliza. Jambo la pili, Roho Mtakatifu atakupasha habari ya mambo yajayo, yoyote yale ambayo yanakuhusu wewe, ambayo ni muhimu kwako kuyajua. Narudia, Roho Mtakatifu huyu atakupasha habari ili uweze kuyajua yajayo yanayokuhusu wewe, na ni muhimu yaje kwako na yawe kwako uyajue. Kwa nini leo tunafundishwa namna ya kuongozwa na Roho Mtakatifu ili atufunulie habari ya mali na hazina? Kwa nini? Ndio wakati wake sasa kukufunulia ili ujue kwamba nilikuwa napitia huku, wakati mwingine naruka baada ya kupitia kwenye njia sahihi. Na wakati mwingine ulikuwa unagombana na watu, unagombana na mume wako, kumbe sio mume wako. Tatizo sio mume wako, tatizo sio wazazi wako, ni wewe hujampa nafasi Roho Mtakatifu akuelekeze. Tatizo sio marafiki zako, tatizo sio watu, ni wewe hujampa nafasi. Leo mpe nafasi Roho Mtakatifu akuonyeshe. Sikiliza, anasema atawapasha habari ya mambo yajayo yanayonihusu mimi, na mambo hayo lazima niyajue yaliyo ya kwangu, na lazima ujue yaliyo ya kwako. Usitake kujua yasiyokuwa ya kwako. Wengi wanataka wajue mambo ambayo sio yao. Baada ya kujua ya kwao, wanataka wajue ya wengine. Jua ya kwako. Shughulika na mambo ya kwako ambayo Roho Mtakatifu anataka akupashe habari juu ya ya kwako. Sema ya kwangu. Kwa nini mnashughulika na mambo ya watu, usishughulike na mambo yako? Roho Mtakatifu atakusaidia saa ngapi? Wewe unashughulika na mambo ya wengine. Katika Injili ya Yohana sura 16 tunaona Yesu anatoa ahadi. Mstari wa 13 anasema, lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana hata nena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake. Leo ndiyo siku ya kupashwa habari ya mambo yako ambayo Mungu anataka akufunulie yaliyo ya kwako, ili uyajue yaliyo ya kwako, usijue mambo mengine. Ukitaka kujua mambo ya wengine utapoteza muda wako. Shughulika na mambo ya kwako. Mwambie Roho Mtakatifu akupashe habari ya mambo ya kwako, sio ya wengine. Ni kweli tunasikiliza taarifa ya habari kwenye vyombo vya habari, tunasoma na magazeti, lakini kitu gani kilichoko ndani ya habari tunayopashwa kinachokuhusu wewe? Sema, kinachonihusu ni lazima nikijue. Na leo Roho Mtakatifu ana hasira ili ujue cha kwako. Sikiliza, ukifahamu jambo lililopo mbele yako linakuwa moja ya chachu inayoweza kukuongezea kiu, mzigo wa kuendelea mbele kufanya jambo. Ukipata habari muhimu inayokuhusu wewe, inakuwa chachu ya maendeleo yako. Maana yake mbele yako kuna habari njema inayozungumza habari ya kesho, ya mambo yajayo kwa ajili yako. Unazidi kutafuta, kuchimba. Ngoja mimi niyaendee haya yanayonihusu mimi. Shughulika na mambo ambayo umeambiwa wewe, umepashwa habari kuhusu wewe. Narudia, ukifahamu jambo lililoko mbele yako ni moja ya chachu itakayoweza kukuongezea kiu, mzigo na msukumo wa kuombea lile jambo ambalo umelisikia, umepewa taarifa kwamba linanihusu mimi. Unaanza sasa kwenye maombi hayo ambayo unaongozwa na Roho Mtakatifu juu ya jambo lako. Shughulika na jambo lako, ombea jambo lako lililopashwa habari yake, hilo fanya hilo. Ukianza kufanya vitu vingine, sisi zamani tulikuwa waombaji zamani wa taifa, lakini sikiliza, tunaanza kuombea Rwanda. Ni kweli Rwanda ni majirani zetu kwa ajili ya genocide na nini, lakini je, tungeweka nguvu kubwa kuombea mambo yetu yanayohusu Tanzania, ingekuwa imepiga hatua kubwa zaidi. Rwanda tumeiombea, imebarikiwa. Sisi bado tunapiga Ukienda Rwanda wana viwanda vikubwa tu Rwanda hapa, mpaka vya magari.
Rwanda hii tumeiombea sisi, nikwambie tulikuwa tunaombea Rwanda 95, 94 tumeombea Rwanda. Leo nenda Rwanda, ina viwanda vya magari na bei yake ni kubwa duniani. Sisi tulikuwa tunaombea wa Rwanda. Sisi hapa Tanzania wala hatukufunuliwa kuiombea Tanzania wala kuombea mambo yetu, tunaombea Rwanda. Imebarikiwa. Wana magari, viwanda vya magari, si tuko hapa tunaagiza Japani. Wewe umeshughulika na jambo gani la kwako, ili Roho Mtakatifu akuongoze katika yale aliyokupasha kuhusu ya kwako, ukayaombea hayo, na Roho Mtakatifu akakupa mwongozo juu ya jinsi ya kuyaombea mambo yako ili uyapate. Kadiri unavyopata chachu, kiu, mzigo na msukumo, ndivyo unavyozidi kutokuchoka kuombea lile jambo. Ndio maana Biblia inasema ombeni bila kukoma. Maana yake umepewa taarifa juu ya jambo lako linalokuhusu, unaendelea kuweka shinikizo Mungu aweze kutenda. Maana yake anajua unaongozwa na Roho wa Mungu, atakuelekeza jinsi ya kuliombea na jinsi ya kulipata. Haleluya. Na huo msukumo unaokufanya uombe kitu fulani au jambo fulani ambacho unakiona kabla hakijatokea mbele yako, kinafanyika sawasawa na maombi yako unayoyaomba. Maana yake unaona kile unachokiomba. Ndio maana kila mara nakuuliza unaona nini? Kanisa, mnahitaji kuwa na macho ya kuona vitu ambavyo bado havijatokea, na Roho Mtakatifu anapowaonyesha mnakaza pale kwenye kile mlichoonyeshwa. Maana yake mmepewa taarifa, maana kinakuhusu wewe, shughulika nacho mpaka kitokee. Kwa lugha ya Kiingereza kuna neno linaitwa push. Pray until something happen. Omba mpaka kitu kitokee. Maana yake umekiona, lakini kilikuwa katika ulimwengu wa roho, lazima ukione kwenye mikono yako, umekikamata. Haleluya, haleluya. Pray until something happen. Push. Kwa hiyo lazima upush. Omba mpaka kitu kitokee. Omba mpaka kitu kionekane. Omba mpaka kitu kikamate. Usiishie njiani. Kaza. Ukikaza, maana yake Mungu anajua kabisa huyu mtu amepata taarifa sahihi na amekiona hiki kitu, ndio maana anang'ang'ania kukiona. Watu wengi hawang'ang'anii kwa sababu hawakazi na hawajui kile kinachokwenda kutokea. Ukiona kinachokwenda kutokea utaacha kukiombea. Aya, watatu ndio wamepiga makofi, wengine wamekaa kimya. Maana yake wamesikia neno pushi, wanajua ni kusukuma gari. Sizungumzii kusukuma gari itoke kwenye mchanga au kwenye matope. Pray until something happen. Omba mpaka kitu kitokee, jambo lionekane, ulikamate. Kuna vitu umehangaika navyo wewe, lakini hujui kuelekezwa. Nataka leo uanze kujua. Kwa nini? Kwa sababu ukiomba kitu kikatokea, utazidi kuwa na imani kwa Mungu zaidi, na imani yako itampa Mungu utukufu, na watu walioko nyuma yako na waliokuwa pembeni yako, waliokuwa wanacheka maisha yako, wanadhihaki wokovu wako, watazidi kumtukuza Mungu, na wewe ndio utazidi kukaza zaidi kumtukuza Mungu, na Mungu atainuliwa kwenye maisha yako. Omba mpaka kitu kitokee, chochote. Sisi hapa tukitaka kuibadilisha Tanzania tunaweza. Tukitaka kuibadilisha kama tunaweza. Na Mungu anakuangalia wewe ambaye unatakiwa uongozwe na Roho katika maelekezo. Barabara hizi zinajengwa hazijengwi? Mbona umekaa kimya? Barabara hizi zinajengwa hazijengwi? Si mnaona na manguzo ya umeme yameanza kusambazwa mitaani. Nataka nikwambie miaka michache ijayo huu mji unaoona sio ule uliokuwa unaujua. Na Mungu anaenda kubadilisha hata viongozi ambao wamechelewesha maendeleo ya Kahama. Kama unabisha, Kama unabisha wewe, amini ninachosema. Mungu anaenda kubadilisha viongozi waliochelewesha maendeleo ya Kahama. Mimi sasa hivi siwezi kuombea barabara. Ninapita nasema Mungu, lazima barabara zifanyeje? Umeme uanze kuenea, maji yaanze kuenea katika mitaa yote. Push. Sema push. Sema nitapush. Nitaomba mpaka jambo litokee. Tunataka Tanzania ina watu ambao wako very aggressive, yani wako tayari kufanya bila kuogopa chochote. Maana inakuhusu wewe, maisha yako ni ya kwako na unatakiwa ufanye vya kwako kwa ajili ya utukufu wa nani? Unakaa tu unasubiri mume wako akuletee. Baba, shusha shusha. Hasara ambazo unaweza ukazipata kwa kutokuongozwa na Roho Mtakatifu. Unapoacha kuongozwa na Roho wa Mungu, unakuwa wewe sio wa Mungu. Na unapoacha kuongozwa na Roho wa Mungu, maana yake utapata hasara ya vitu vyako ambavyo Mungu amekukirimia. Hutavipata. Mungu amevificha hivyo vitu au hayo mambo ili walio waovu wasivione na adui asijue vilipo. Leo Mungu akupe roho ya ufunuo katika kumjua yeye ili upate kujua mambo uliyokirimiwa. Waefeso 3:20 anasema, na atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, awezaye kutupa au kufanya mambo makubwa mno ya ajabu mno kupita au kuliko tuombavyo au kuliko tuwazavyo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yako. Kuna nguvu iliyoko ndani yako, iviamshe hivyo vitu vilivyolala. Mwambie Mungu, naomba uniamshe kutoka kwenye usingizi wa rohoni. Sioni, sisikii. Nataka nianze kuona, nianze kusikia. Naomba uongozi wa Roho Mtakatifu unielekeze, unishauri, unipashe juu ya vitu vyangu vilivyofichika, hazina zangu zilizofichika, mali za sirini zilizofichika. Anza kuomba, anza kuomba. Mwambie Roho Mtakatifu akusaidie. Usiombe vitu, mwambie Roho Mtakatifu akusaidie, akushauri, akuelekeze, akuongoze. Akisha kuongoza atakuelekeza na mahali ambako hazina yako iliko. Atakushauri na mahali mali za siri ziliko. Mwambie Roho Mtakatifu akusaidie. Nataka nikwambie jambo moja. Wengi huwa wanakimbilia kusema nina amani ya Yesu ndani yangu. Na watu wengi hawafahamu amani ya Yesu ilivyo kweli. Wafilipi 4:7. Na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Amani ya Mungu iko juu ya akili zote. Amani ya Mungu iko juu ya akili za watu wote wa dunia hii. Maana yake haipatikani tu kwa mtu uliyemkorofisha Mungu. Mpaka upatane na Mungu leo. Ukiwa mkorofi, ukiwa unamkorofisha Mungu, amani hiyo haitakuja. Sema Bwana Yesu, asante kwa ajili ya ujumbe huu wa kuombea mambo muhimu ambayo ninaongozwa na Roho Mtakatifu, yaliyo ya kwangu niweze kuyapokea, niweze kuyajua, na nitashughulika na mambo ya kwangu ambayo nimepewa taarifa Ili nijue taarifa sahihi juu ya hazina zangu, mali za siri zilizofichika, utajiri wote udumuo ulioko ndani ya Kristo Yesu, pale nitakapojua mwito wa tumaini langu nililoitiwa. Roho Mtakatifu nisaidie kuwa mwepesi wa kugundua na kutambua ishara na alama na viashiria vya Roho Mtakatifu anaposema na mimi juu ya maisha yangu, tabia yangu, mwenendo wangu na maombi yangu ninayoyafanya. Sihitaji kuongozwa na matukio, nataka uniongoze wewe. Sihitaji kuongozwa na haja, hamu, shauku, moyo. Nataka niongozwe na Roho Mtakatifu ili niweze kujua hazina zangu zilipo. Bwana Yesu, ninaomba unisaidie, kwa kuwa umemtuma Roho wa kweli atakayetupasha habari na kututia kwenye kweli yote, ili tuweze kuyajua tuliyokirimiwa, ili amani ya Mungu ipitayo fahamu zote na akili zote za watu wote iweze kunihifadhi. Naomba leo nihifadhi katika maisha yangu, niweze kufanikiwa katika maisha yangu, kila hatua ninayoiendea. Roho Mtakatifu aniongoze. Amen. Mungu awabariki sana.